Si.
Mwanangu Max. Kwema hapa kwema.
Ni kwema tu baba. Karibu baba. Baba zako nyumbani?
Kwema.
Ndio.
Mama yupo?
Ah, kaenda shamba kutafuta mboga.
Ah.
Ndio.
Lakini mimi nimekuja hapa kwako hapa.
Ndio baba.
Leo miaka 6 nimetoa mali yangu ukaoa, lakini sioni mabadiliko mama, wala hata mtoto hamna. Si kwa nini?
Bado sijakuelewa.
Ninataka mjukuu kwa kifupi.
Lakini mjukuu baba, si unaona hali ya maisha kwa sasa bado ngumu, ina maana
Oh, ukiniambia maisha mimi sijui. Kama ulikuwa unasubiri maisha usingeoa.
Lakini si baba, unaona hali ya maisha siku hizi magumu.
Kuzaa kuna cha maisha.
Ndio kuna cha maisha.
Hujui kwamba unazeeka?
Nazeeka sawa, lakini utafuta tafuta japo mali kidogo ili hata tukizaa tusihangaike.
Nataka mtoto, nataka mjukuu nione. Nataka mniite mimi Juma, mniite mimi na nataka niite Juma, sitaki nani.
Mjukuu baba utapata tu, sio tuna haraka.
Lini sasa? Ningekuwa naagiza mimi mjukuu. Nataka mjukuu nipate.
Haya sawa, kiufupi baba mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Mama ameenda shamba.
Kaenda kutafuta mboga shamba.
Sasa akija umjulishe hiyo kwamba baba amekuja hapa anataka mjukuu ili mwasiliane. Yaani baada ya miezi 3 nataka nione mabadiliko kwa mama, sawa?
Allah! Sawa baba, nitaongea naye.
Utaongea naye.
Allah!
Basi mimi nirudi.
Ah, karibu baba, tupo tu.
Asante sana. Kule nyumbani nina wageni ila nimekuja kwa sababu limeniuma sana miaka 6 hii.
Tumsubiri kapata mboga. Allah! Usingesubiri kwanza tukala.
Sawa, sawa, nina watu kule nyumbani nataka niwawahi.
Haya basi sawa baba, hilo halina shida.
Halina shida.
Halina
Nifanyieni kazi nyewe wote wawili, sawa?
Sawa baba.
Uje mwambie mama.
Sawa baba. Karibu sana baba.
Asante sana.
Haya.
Mboga nimekosa. Hapa unafoka nini?
Ni wewe hujui?
Sijui.
Tuna mtoto hapa.
Subiri nikae unieleze vizuri. Anza kuloloma.
Nikueleze nini baba? Nataka mjukuu.
Kumbe nikusaidie nini?
Ubebe mimba asu nisaidie hujui.
Hiyo mimba naibebea kwenye mkojo?
Siku hizi mimba inabebewa kwenye mkojo, si ndio?
Sijui.
Sasa sikiza, nachotaka ni mtoto.
Sikiliza wewe.
Baba kaja hapa kawaka anataka mjukuu.
Sikiliza wewe nikwambie. Sasa anatakaje mjukuu mwenyewe uzai?
Sizai, mi sizai.
Huzai ndio.
Una uhakika gani kama mi sizai? Siku zote unalala na nani hapa?
Hata kama niwe nalala na wewe, nashinda na wewe, na kesha na wewe, jibu huzai.
Sasa sikiliza, nachotaka ni mtoto. Ubebe mimba uzae mtoto.
Labda mimi ndo nikuzalishe wewe.
Mimi mwanamke, si ndio?
Utajua mwenyewe.
Sasa sikiliza, nachotaka ni mtoto. Baba anataka mjukuu.
Si ni kazini?
Kazi gani?
Ni kazini.
Kazini na nani? Nani kakwambia? Ina maana mimi nachofanya siku zote hapo na kazi bure. Aliyekwambia mimi sizai nani?
Hujijui. Hujielewi nakuuliza.
Unataka kusema mimi sizai?
Huzai ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Unalala naye kila siku mnani?
Ingekuwa hivyo ningekuwa na mtoto. Siku zote hizo.
Kwa hiyo mimi siwezi kukupa ujauzito wewe.
Huwezi. Mbona unapenda kujiweka wazi?
Nachotaka mtoto.
Mtafute chura nizalishe. Labda atakuwa na kizazi yeye.
Kwa chura ana uwezo kupita mimi eh. Sasa nachotaka ni mtoto.
Ndio maana nakwambia mtafute chura nizalishe tupate mtoto. Kwa wewe huwezi.
Siwezi. Ina maana nimekutoa huko kwenu kuja kwa muda wote tu kwa hapa afu unasema siwezi. Kama siwezi ukishaondoka sasa.
Yaani wewe naona leo umechanganyikiwa.
Babu anataka mjukuu, sio nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwaje?
Fanya sasa namna ili uzae.
Ndio bebe mimba sasa. Sasa nifanyeje namna mimi? Kwani mimi ndio nabeba ujauzito?
Hiyo mimba naibeba kwa kutumia kunywa maji.
Allah! Wewe utajua mwenyewe kama ni kunywa maji, kunywa juisi, sijui soda, utajua mwenyewe. Nachotaka mimba uzae mtoto.
Bwana uone unanipotezea muda.
Allah! Allah! Utajikuta nunda eh. Haya.
Sababu ya heshima yako tu nilikuwa niko busy sana.
Hata hivyo umefanya vizuri sana.
Lakini kwa sababu ya heshima yako tu nikaona nisije nikaacha kuitika wito.
Umefanya vizuri. Sasa rafiki yangu, ukweli mimi siwezi nikazalisha.
Ndio. Yeah.
Ndio.
Ehe. Kwa sababu gani?
Sina kabisa huo uwezo. Sasa kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Kama marafiki.
Unataka tukaibe mtoto?
Sio kuiba mtoto. Mimi nachotaka ni kwamba wewe tusaidizane tu kama marafiki. Sasa mimi ninachotaka wewe umtongoze mke wangu.
Nakusikiliza hapa.
Ulale naye.
Wewe, naona ukicha umekupanda hapa.
Sasa mimi ningekuwa kichaa ningeoa.
Unaongea maneno gani? Unajisikia sasa unapokuwa unaongea?
Wewe ni kama rafiki yangu, na unisaidie, naomba unisaidie basi, naomba unisaidie.
Ndio mimi shemeji yangu, mke wako wewe.
Si mimi ndio mume wake na mimi ndio naongea.
Acha bwana.
Nisaidie, wewe ni kama rafiki yangu, nisaidie basi.
Ah bwana, kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na tumefanya kazi nyingi.
Ndio.
Tumesaidia kama mambo mengi sana.
Ndio.
Tukusaidia lakini sio sana.
Yaani tukishafanikisha, yaani urafiki wetu naomba udumu milele.
Kumbuka huu ni mchezo mbaya sana.
Sio mchezo mbaya, ni mchezo tu wa kawaida. Unajua maisha tu haya, sasa ningefanyaje? Nifanyaje sasa? Kwa wewe fanya hivyo.
Nitajaribu kama ikiwezekana.
Sio kujaribu, wewe fanya.
Haya bwana.
Haya, basi poa. Weka endelee na mishi zako.
Acha mimi niende bwana.
Haya, tutawasiliana.
Ah, baadaye.
Haya, karibu sana.
She, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi.
Za huko?
Nzuri tu. Samahani, nilikuwa naelekea hivi.
Unaelekea wapi?
Sasa samahani shemeji. Nilikuwa na mawili matatu ya kuongea na wewe.
Bila samahani.
Tunaweza kuongea. Naomba tukae pale kwenye kimvuli maana hapa jua sana.
Sawa, haina shida.
Haya. Shemeji, mimi nimekuita hapa. Kwa nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo utanisamehe.
Bila samahani.
Na naomba kitu kimoja kama inawezekana.
Kitu gani?
Unajua mimi kipindi ambacho tunakuijia kule nyumbani kwenu nilikutamani. Lakini sema tu kwa sababu ya kakangu nishindwe cha kufanya.
Shemeji, unaumwa?
Hapana, mimi siumwi.
Umevuta?
Hapana.
Shemeji, naomba uniheshimu.
Na kuheshimu ndio. Sio dharau. Kama ni dharau ningeziona toka zamani. Ningekuomba.
Mbona haya nayo majaribu? Shetani amepita hapa.
Yaani sio shetani. Tatizo tu ni ile hisia zangu zimenituma nikwambie kweli. Maana siwezi nikajificha ficha hadi lini sijui. Hamna, siwezi.
Wewe sasa nataka lengo lako nikubalie, mwisho wa siku uende kule kamwambia eti mke wako alinitongoza, au sio?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Nikutoa kabisa wasiwasi. Mimi ninachokifanya hapa, yeye mwenyewe anaweza akajua kwa sababu yeye anajua kabisa mimi mdogo wake na yeye kaka yangu. Kwa hiyo anaweza nihisi kitu chochote.
Nikuulize.
Niulize tu.
Umefanya hivyo kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi nakupenda. Na kitu kingine, kwanza hilo sio ndugu yangu sana kusema kwamba si ndugu yangu, hamna. Ni marafiki tu toka utotoni.
Yaani hii dunia ina majaribu.
Naomba basi nikubalie shemeji yangu.
Alafu siku akinifuma?
Hawezi. Hawezi akakufuma yule.
Unajua nampenda mume wangu.
Unampenda ndio, hata mimi naelewa. Nikubalie basi.
Nikafikirie kwanza.
Sasa kama unaenda kufikiria, wewe mwenyewe ni mtu mzima. Unaweza tukafikiria hapa hapa kuna jibu.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ndio.
Mimi nimekubali. Ila chunga mume wangu asije akajua.
Naona sasa. Nikwambia kwamba ni fresh tu. Au unaonaje wewe?
Unaona tumefanya sawa sasa.
Ah, mbona mimi nafurahi tu.
Mimi namwaza mume wangu.
Ah, mume wangu. Yaani mume wako wa nini?
Wa nini? Unamuona wa nini?
Uko na mimi hapo na unawaza mume wako. Ni enjoy.
Mimi mwenyewe yani sema japo na mawazo lakini mimi mwenyewe nimeenjoy hivyo.
Fundi bwana.
Hapo namzidi mume wangu.
Eti. Basi na kesho tufanye.
Eti? Mimi nipo tayari.
Nitafurahi.
Eti.
Shai. Kutoa makini sijui ukapata mimba hapa kwa kesi.
Na vile sasa mume wangu hana mbegu za kuzalisha. Itakuwaje?
We. Na yeye anajua kama unajua kama ana mbegu za kuzalisha.
Nafahamu.
Wewe.
Kesho tena tukutane.
Okay. Nani wewe?
Mimi nimependa vile.
Jinsi ulivyo mweupe nikitoka hapa mtoto white.
Mimi nikilizaa jeusi kama wewe ndio changamoto.
Ah wewe, sasa mtoto mweusi wakati anatazama rangi ya mama.
Huo ndio weusi wako.
Wewe. Kwanza mimi ngoja na babu.
Vipi hapa nyinyi vijana eh? Wewe mama. Waone. Nakaa kwenye mwembe waone. Ah. Nimetoa mali yangu zote hizo hapa hakuna. Wadi Max hapa. Max upo?
Ah, baba. Karibu baba.
Ah, mimi hakuna cha kulika. Mimi sitaki kiti.
Wewe mambo ya
Wewe umekalia kuimba imba tu mama kuna anachezea huko wewe unakalia kuimba hapa.
Baba unakwenda kuitwa babu.
Unafanya nini mwanangu wewe? Unakalia kuimba imba tu hapa.
Unanipigia nini sasa baba?
Nilikwambiaje kwamba nahitaji mtoto kupata iko wapi sasa? Mama anachezewa tu ovyo ovyo.
Babu yule tayari ni mjamzito babu, mbona ufurahi?
Wewe.
Ah, baba tuniulia mtoto baba. Taniulia mtoto baba.
Ana mtoto huyu?
Huyu ni mjamzito baba.
Tangu lini?
Huyu ni mjamzito baba. Si ulisema kwamba unataka mjukuu, tena unampigia nini?
Yaani huyu nimemkuta na bwana mmoja mweusi hivi kipata la baba.
Ah, baba kaa kwanza basi baba, kaa kwanza. Kaa kwanza.
Wewe mniache mimi nikute.
Baba mwache baba mwache. Hayo yote baba chanzo ni mimi.
Chanzo ni wewe?
Sio kwa nataka mjukuu.
Nataka mjukuu.
Mimi sina uwezo wa kuzalisha mwanamke.
He. Kwani kama ulikuwa huna uwezo wa kuzalisha, kwa nini ulioa?
Mimi ndo nilimtuma yule kijana aenda akamtongoze mke wangu.
Unasemaje wewe?
Mimi baba sina uwezo wa kuzalisha mwanamke, ningefanyaje?
Jinga, ulimtuma wewe?
Unasemaje wewe?
Ano, sasa kumtuma mtume hapo afanye mama.
Wewe nakuuliza unasemaje?
Wewe.
Mimi
Mambo ya kijinga wewe, ondoka hapa.
Kwa ndio ulimtuma yule kijana? Si bora hata ungenitongozea babako.
Akamtongoze wewe.
Nimtongoze mimi babako.
Na wewe kwa nini ulikubali?
Yaani wewe nakwambia siku zote wewe ni mjinga.
Mwenyewe malaya vile vile, kwa nini ukubali? Mimba umeshapata na chukua mtoto na maisha yanaendelea.
Allah.